Sasa huyu mwamba alifanyiwa unyanyasaji mkubwa sana kwenye hii restaurant kwa sababu walimjaji kwa mavazi aliyovaa. Wengi wanaoingia humu wamevalia suti, mwanetu akachukua shati la Karume tu akajitupa humu. Sasa ona kilichomkuta na kilichowakuta waliomletea dharau. Mwamba akaiona kuna meza moja iko wazi, mchizi anaitwa Jose Daniel akasogea hapa akae, ila anataka kukaa. Mhudumu akaja akamwekea kitangazo kinachoonyesha hii meza tayari imelipiwa, hauwezi kukaa hapo. Mchizi akaona, lakini mbona nimeiona kama ilikuwa wazi? Ndiyo, kuna mtu tayari ameshalipia bosi, hauwezi kuruhusiwa kukaa hapo kwa sababu ni meza ya mtu mwingine. Jamaa akasema basi niangaliziwe meza nyingine kama itawezekana. Akaambiwa hakuna meza ambayo unaweza ukaipata kwa sasa hivi kwa sababu meza zote zilizokuwepo hapa zimelipiwa. Mwamba akasema sio mbaya, vipi naweza labda nikasubiri? Akaambiwa labda kama unataka yes unaweza ukasubiri, ila inabidi utoke ukasubirie kule nje. Jamaa akauliza nikasubiri nje nitakaa kwa muda gani? Ikipatikana bosi nitakupa taarifa, lakini inabidi ukae nje. Mchizi akaona unyonge, akaona sio kesi baridi, ngoja nitoke nje kwa sababu nimeambiwa siwezi kukaa nikaisubiria meza hapa. Njaa inamuuma, anatakiwa atoke nje ili aisubirie meza nje. Mwamba akasogea mpaka pembeni, akakaa anasikilizia meza ambayo itakuwa free. Wakati kuna meza pale iko free, ameambiwa eti imelipiwa na hakuna mtu aliyekaa. Wakarudi kujadiliana wale wafanyakazi. Binti anamuuliza Mwamba, kwa nini sasa umemfanyia vile, mbona hujampa meza? Mchizi anamwambia anaonekana kabisa hana uwezo. Watu kama hao sio watu wa kukaa tunawachekea chekea. Ndio wale wale ambao wanakulaga afu wanakimbia wajalipa. Unamwona yule kabisa, umpe meza yule, hana uwezo kweli wa kumudu. Mwambia lakini usimchukulie hivyo. Sasa kama una wasiwasi naye kiasi hicho, basi kama vipi tumuitie polisi tu au aondoke hapa. Mwamba alivyotoka hapa reception, mchizi akasogea ajaribu kuongea na huyu bidada, huenda bidada yuko tofauti na yule mshikaji. Akajitambulisha jina lake, kisha akamwambia shida yake kubwa, yeye alikuwa anahitaji walau apate meza ili apate chakula. Bidada akamwambia oh, samahani kwa sasa hivi unajua meza zote zimejaa, kama hautojali basi labda uweke oda. Mwamba akasema sio mbaya, nina uwezo wa kuondoka baada ya masaa 3 nikarudi. Vipi kama nitaweka oda ndani ya masaa 3 nitapata? Bidada akamwambia ndiyo, ndani ya masaa 3 utapata bosi wangu, labda nikuwekee tu oda. Mchizi akaangalia muda akaona yes, masaa yanaruhusu, sasa hivi ni saa 7, naweza nikakaza mtoto wa kiume nikarudi kula saa 10 fresh, niwekee hiyo oda ya meza muda huo. Bidada akachuka hapa akaandika andika alichokiandika andika, afu akarudi akamwambia Mwamba, tayari meza nimesha kuwekea booking, ukija hiyo saa 10 meza itakuwa tayari. Mwamba akamwambia hivyo tu, hakuna gharama yoyote inayopaswa kulipia au hakuna information zozote unazochukua kama jina langu au vipi, hivyo tu, usijali, kwani au usiwe na shaka yoyote, tayari nimesha kuandika, ukija utapata meza. Mwamba akamwambia mbona imekuwa rahisi sana. Basi bidada akamuuliza jina lako unaitwa nani? Ikabidi aliandike na jina la Mwamba kwa sababu Mwamba kama anaanza kusisitiza aandikwe na jina lake. Bidada akaona sio kesi, tutakuandika tu na jina lako kama unataka na jina lako litokee. Bidada akamwambia tayari nimeshaliandika jina lako, kwa hiyo wewe usijali, ondoka uje hiyo baadaye, meza yako itakuwa tayari. Mwamba alivyomaliza ikabidi asepe kwa sababu anajua akirudi baada ya masaa 3 meza itakuwa tayari. Mwamba akaja kumuuliza bidada, mlikuwa mnaongea naye nini? Huyu mtu tumeshamkataa. Anasema sasa mimi ningefanyaje? Wewe umetoka amenifuata hapa ameniambia nataka meza. Imebidi nimwandikie booking, akija baadaye atapewa meza. Akamwambia sasa kwa nini umefanya hivyo? Unampa meza ule una uhakika anaweza akalipa chakula, au unataka tuingie hasara hapa? Mtu mwenyewe unamuona yule. Hiyo ngumu sana. Nimesema ule mtu asipewe meza, sitaki wateja wa namna ile, ni wateja ambao hawana hela. Bidada akasema sasa ulitegemea mimi nimwambie nini? Ulitegemea nimkatae mbele ya wateja wasikie? Mimi nimemdanganya danganya hapa kama nimemfanyia booking, lakini hakuna booking yoyote. Jamaa akasema akija huo muda tunamfanyaje? Akija huo muda tunamwambia booking unalipia. Je, amelipia? Sasa si hajalipia. Hiyo mchongo unakuwa umeshaisha. Mwamba akamwambia una akili nyingi sana, baridi. Tuendelee na huduma na wateja wenye pesa. Muda si mrefu, masaa 3 sio mengi, Mwamba akarudi tena hapa. Anachohitaji apewe meza yake, maana alioda meza. Ila muda huu anavyokuja anakutana na mchizi, hajakutana na yule bidada. Akamwambia niliacha booking hapa ya meza na ndo nimekuja, maana niliambiwa nije saa 10. Mchizi akamwambia uliacha booking ya meza? Bosi, meza zote mbona bado zimejaa? Mimi si nilikwambia meza zote zimejaa, kuna meza ambayo iko wazi kwa ajili yako? Hamna, niliandika hapo, hebu angalia. Jamaa vikaratasi vyote anavyovinyenyua anamwambia mshikaji hakuna karatasi yoyote ambayo inaonyesha kama ni karatasi yako, kwa hiyo ukituambia umeweka booking hapa kiukweli inakuwa sio kweli. Akauliza yule bidada yuko wapi? Maana niliweka booking kwa mdada mmoja alikuwepo, akasema huyo dada hayupo kwa sasa hivi. Mzee, inabidi uondoke.
Okay, kuendelea kusimama hapo haitakiwi, labda ukae nje usubiri ipatikane meza. Jamaa akaona mnachonifanyia sio sawa. Kwa nini hamkuniambia kama natakiwa nilipie wakati nafanya booking? Mimi niliuliza mkasema baridi tu, nikija nijitambulishe jina. Narudi sasa hivi mnaniambia nilipaswa kulipia. Kwa nini sikuambiwa? Yuko wapi huyo bidada? Mwamba akamind, akaona kabisa mnaninyanyasa. Bidada muda huo anasogea, Mwamba kaondoka. Mchizi akamuona huyu bidada, akamwambia hey, dada samani samani, kwako ndo niliweka booking ya meza. Ehe, vipi unanikumbuka labda? Bidada anasema wewe, mimi sijai kukuona kwenye maisha yangu, wewe ni mtu mpya kabisa kukutizama, wala sijuani na wewe. Dada, hebu nikumbuke vizuri, angalia hata kwenye CCTV camera utagundua kuwa mimi na wewe tulizungumza na nikaweka booking ya meza. Bidada akasema kaka nisamee, unajua mimi nahudumia wateja wengi, kusema nikae namkumbuka mteja mmoja itakuwa ni ngumu sana. Nisamee sana kakaangu, na wateja wengi ambao nahitaji kuwahudumia. Sasa mbona hukuniambia kuwa natakiwa nilipie ili nikija ndo nitapewa meza? Sijapenda kabisa huduma mnaonipa. Baada ya Mwamba kuona mchizi kama linapiga kelele sana, akaenda akalitafutia meza ile ile ambayo mwanzo alitaka kukaa, akaambiwa imelipiwa. Mwamba akapewa. Kwanza mchizi akapumua, hatimaye hii meza nimeipata, maana sio kwa kutoa maneno kiasi kile. Akaulizwa, sawa, meza umeshaipata, unapenda kula nini? Kikaenda kikaletwa kitabu ili Mwamba achague anataka kula nini. Mwamba akachagua chakula cha kama 100,000 hivi. Wauni walivyomtizama huyu Mwamba afu amechagua chakula cha 100,000, wakajua hapa sasa ndo tumeingia lile changa tulokuwa tulitaki. Huyu mpuzi anaweza kulipa kweli 100,000 ya msosi huyu? Oa, tunafanyaje hapa? Wanashauriana kwa pamoja wamfanyeje. Wakimtizama wanamuona Mwamba uwezo wa kulipa chakula cha 100 ni uongo. Sasa tunamfanya kitu gani? Tusimhudumie au tufanye nini? Wakasema tukisema tusimhudumie itakuwa sio kweli. Inaweza ikaleta kelele na muda si mrefu ujue huu ndo muda wa bosi kuingia hapa. Inaweza ikatuletea matatizo. Sisi tumuhudumie. Lakini wakati tunamhudumia tujiandae kuwaita polisi tu hapa. Maana muda sio mrefu ili ni lazima litazingua. Polisi waje watusaidie. Watu kama huo wanakimbiaga. Yaani wakishakula unatafuta namna ya kutoroka. Kabla msosi hujafika, Mwamba aliongea na simu na akamwambia niko hapa tayari, nimefika na nimepata meza. Akaletewa chakula na akaambiwa bosi, karibu chakula chako hiki hapo ulichoagiza. Mwamba akawaambia nashukuru sana. Sasa mchizi wakati anaanza kunywa, Mwamba akajimwagia. Alivyojimwagia hii waini, mchizi akaona nimejichafua, ikabidi anyenyuke aende chooni akajisafishe. Wana wakaona anakimbia, yule kule anasepa. Sasa piga simu polisi, yule anaondoka atatokomea hapa. Hey, alo kituo cha polisi, mimi hapa tunaongea kutoka kwenye mgahawa fulani hapa, inabidi uje. Kuna mtu hapa analeta ugaigai anataka kukimbia, tunahitaji msaada wenu. Mwamba kumbe kajimwagia waini, amekuja huku toilet ajaribu kujisafisha. Mhudumu mmoja akaja akauloki mlango. Yaani ukitaka kutoka humo kuda dadeki, hauwezi kutoka, ni mpaka utulipe hela yetu. Yaani wewe unataka ukimbie hujatulipa hela yetu afu unataka uondoke, unaondokaje? Mwamba amemaliza kujisaidia, anataka atoke, arudi aende akaendelee na msosi wake. Anashangaa kila akibonyeza mlango, bonyeza na wewe, mlango umefungwa. Mwamba akaanza kupiga kelele, nani? Mbona kama nimefungiwa? Nani amefunga mlango huko? Mhudumu anasema, bosi, usipige kelele, kuna matatizo kidogo, huo mlango umejiloki, muda si mrefu tunakuhudumia. Sasa kwa nini nifungiwe? Huo mlango unajiloki vipi wakati tukakitasa nikakuzungusha tu, unashindwa kuzungusha? Bosi, kuwa mpole, usipige kelele, ili eneo sio la kupigiana makelele. Kumbe wana wamemfungia ili wakaite polisi, alafu polisi akija ndo wamfungulie, maana bila hivyo uwezo wa kumudu kibaka anayetaka kukimbia na ameshakula vyakula vya watu itakuwa ni ngumu. Muda si mrefu polisi amefika hapa, akaambiwa bosi, tuna changamoto, kuna mteja amekuja hapa amehitaji kula chakula, tumeshamhudumia. Bahati mbaya sijui ni anataka kufanya nini huyu mtu, anataka kukimbia. Kwa nini anataka kutukimbia? Sisi tunataka umkamate huyu mtu, ikiwezekana uweze kumshtaki, tuweze kumshtaki kwa sababu anataka kula afu akimbie bila kulipa. Afande akamwambia, unajua kabisa ni kinyume cha sheria, una ushahidi gani kuwa anakimbia hataki kulipa? Mtu yuko washroom, unawezaje kumkamata? Afande, kwani unataka nini? Sikia, utakuwa unakuja kula hapa bure usiku, hebu mkamate huyu mtu aondoke, hatuna amani naye kabisa, tunaona kabisa ni mtu ambaye anaweza akaleta ugaigai, huyu atakimbia tu na ameshaagiza chakula cha bei mbaya, atatutia siku kwenye matatizo. Afande kwa kuwa ametangaziwa rushwa, akaona sio kesi, anachokitaka ndo hicho hicho, akaambiwa fungua mlango. Mwamba akatoka ndani, anashangaa polisi hawa hapa. Sasa vipi tena, mbona na poti huyu hapa nini? Poti anasema kijana, inatakiwa uondoke kutoka kwenye hili eneo kwa sababu wamepoteza imani na wewe, na bila shaka umekula unataka kukimbia bila kulipa. Ndio, umekula unataka kukimbia bila kulipa. Akasema mna uhakika gani mimi nakimbia kulipa?
Nimejimwagia ile waini, nimekuja kujisafisha. Mnasema mimi sina hela kulipa, mimi ni chizi, niagize chakula alafu kona wewe naye ulikuwa unanihudumia, unajua mimi siwezi kulipa, si ndio? Ndio maana ulikuwa hutaki kunipa meza muda wote nazunguka kwa sababu naonekana siwezi kulipa. Akaambiwa bila shaka watu mnaovaa nguo za hivi kuja kwenye hoteli za gharama kama hizi huwa hamwezi bwana. Huku kuna watu wanaotakiwa waje, watu wenye wadhifa wao. Akasema okay, sio mbaya. Nadaiwa bei gani? $50. Mwamba akazama mfukoni akatoa $300. Yani ile $50 akailipa mara 6. Alafu akamwambia chukueni hizo, njaa zitawaponza nyie. Wana wakaona kumbe hiki kibaba tulikuwa tunakichukulia baridi, kumbe kina hela nyingi. Afande akaambiwa, afande, usije ukanigusa kwa sababu ukinigusa na kugeuzia hii kesi. Mimi sio mhalifu wala sijafanya kosa lolote na nazijua haki zangu. Afande akaona hapa kwa moto. Mchizi akamwambia, jamani, nimewaona macho kwa macho, mimi naondoka. Ondoka bwana we, acha kutaka kutulingishia, wewe una pesa ya kula hapa. Mwamba akawa amesepa na hawa wakabaki wanaambiana, du, kumbe alikuwa na hela, tulikuwa tunamchukulia baridi, lakini kumbe alikuwa na pesa. Sasa muda si mrefu ikabidi waisafishe ile meza ili watoe kila kitu pale, kwa sababu wateja wengine wanaingia. Bosi wao akawa anaingia hapa, anaitwa Alejandro. Alejandro, bosi, karibu sana. Ehe, kulikuwa kuna mgeni wangu nilikuwa nategemea kukutana naye hapa, anaitwa Jose. Vipi hajafika hapa? Ah, hapana, hatujapokea mtu yoyote hapa wala hakuna mtu alokuja hapa kukuulizia. Hapana. Kanipigia simu akaniambia ameshafika na amepata meza na tayari ameshaagiza chakula. Kwa nini? Au na mbona nimekutana na polisi hapa chini? Hao polisi walikuwa wamefuata nini kwenye mgahawa wangu? Ah, bosi, kulikuwa kuna shida kidogo tu na tayari tumeshaitatua. Bosi akasema shida kidogo mpaka umeita polisi, bila shaka kuna kitu hakiko sawa. Bosi akaivuta simu akampigia mshikaji kumuuliza uko wapi, mbona umeniambia uko hapa? Mwamba anamwambia nilikuwepo hapo, umetokea ugaigai, vijana wako wao wameniletea ugaigai mpaka imebidi niondoke tu, so tutaonana siku nyingine. Hapana, usifanye hivyo, naomba unisamee mimi, unajua hao wafanyakazi kuna muda wanazingua, naomba urudi kama hautojali. Jamaa akafikiria akaona sio kesi, narudi hapo muda si mrefu ili pia tulishughulikie hilo, kwa sababu nimefanyiwa unyanyasaji wa kijinga sana ambao sijaupenda mimi nikiwa kama mteja, kilichonitokea hapo kwako sijapenda kabisa. Bidada akamwambia nyie mmeshajichanganya na kuna kitu mmeshazingua, bila shaka mjiandae kutubu na kuomba msamaha kwa mlichokifanya. Hamna bosi, hatujafanya kitu chochote zaidi tu alikuja mtu ambaye tulikuwa tunamuona kabisa hana hadhi, haendani na watu ambao wanapaswa kuhudumiwa hapa. Binti naye anakuja anamuona bosi amewaka, mwenzake yuko kikangoni, akajua hapa tunachomwa muda si mrefu. Sasa wameambiwa wajiandae, mmiliki akija inabidi wajipange kwa ajili ya kuja kumwomba msamaha kwa sababu wameisha zingua. Kumbe Mwamba naye ni mmiliki wa hii restaurant. Muda si mrefu Mwamba kafika, wameshajipanga hapo, wanamsubiri mmiliki. Kaja Mwamba. Alejandro yuko nyuma anasema, oh, asante sana, karibu sana kiongozi, sikujua kama ungerudi, nilijua hautarudi. Kaambia yes, nimeshafika. Sasa vijana, haya muombeni msamaha mmiliki kwa ule ujinga wote mliofanya. Sasa wanaona mtu ambaye tulikuwa tunamletea mapepe kumbe ndo mmiliki. Jamaa akasema mlichokifanya mmefanya kitu kibaya sana. Huende kawa tuna mgahawa mkubwa mzuri unaosifika kwa chakula kizuri, lakini kama huduma haitakuwa nzuri, basi itachafua dhamira ambayo sisi tumeikusudia kama wawekezaji. Hakika nyie mtatuharibia sisi biashara yetu. Bosi akawaambia vijana kwa adhabu atakayowapa inabidi watoke huko kwenye kuhudumia warudi jikoni wakaoshe vyombo. Hiyo ndo adhabu atakayowapa. Sasa tukaoshe vyombo vipi wakati sisi ndio hivyo. Tofauti na hivyo, kusanya vitu vyako, ondoka. Kwa muda ambao utakaa kule jikoni unaosha vyombo, itakufanya ujue nini ambacho unapaswa kujifunza na namna gani unapaswa kuwa mkarimu kwa watu. Sisi huu mgahawa tujaandika ni watu wa level gani wanapaswa kuingia, japo mgahawa uko classic. Sasa usimbague mtu kwa kumwangalia tu mavazi yake. Leo mimi umenidharau kwa mavazi kwa sababu wewe umevaa nguo za gharama kuliko mimi, lakini unanitegemea mimi ndo nikulipe wewe mshahara. Sasa nani anayepaswa kuheshimika kati ya mimi au wewe? Msidharau watu. Kila mtu anayekuja hapa anajua amefuata nini, na nyie fanyeni kilichowaleta hapa. Nimeeleweka? Kuanzia sasa hivi wote jikoni. Nani anakubali kwenda kuosha vyombo? Bosi, tutaosha vyombo kwa muda gani? Kwa muda ambao mimi nitaona mmebadilika. Nikishagundua mmebadilika ndo nitaamua mrudi huku. Sawa bosi, tumekuelewa. Kama mtaki, hamna bosi, kazi tunaitaka. Bosi, samani sana na naomba unisamee sana mimi. Na bosi akasema usijali, sio makosa yako, ni makosa ya hawa vijana, na nadhani kwa hiki ambacho nimekifanya kitakuwa kimerekebisha. Akaulizwa, bosi, una uhakika kuwa hii itakuwa imetibu tatizo? Akasema yes, itatibu tatizo, maana mimi ninachokitaka sio kumkomoa mtu, maana najua pia na wao wana familia, ila nataka watu wajue hapa tupo kwa ajili ya kutoa huduma na sio kuwadharau watu kwa mionekano yao.
Acha kudharau watu kwa mionekano yao, kwa sababu wote tukivaa suti hapa mjini, huu mji utakuwaje? Wewe just imagine ile Kariakoo ukutane na kila mtu amevaa suti. Sasa ukarudi nyumbani unahisi kama kuna tatizo. Bye bye.